Lasta bimusallatin alaihim, hukuwa wewe ni mtu uliyesalitishwa kwao ukakalifishwa mazito ya kwamba lazima waamini. Wala qahirin, wala wewe hukuambiwa uwateze nguvu, utumie nguvu kuwalazimisha. Hukuwa hivyo, hilo sio jukumu ulilopewa. Hata tujabiruhum ala limani, hukuambiwa utumie nguvu kadiri iwezekanavyo ili uwalazimishe kuamini, kama watu labda wanavyofanya. Huyo hakikisha anajiunga na sisi, akitaka asitake. Kama hataki, kamata familia yake, uwa wawili watatu, fanya hivi. Hapana, wewe si jukumu lako hilo. Hujakalifishwa uwalazimishe kuingia kwenye dini ya Allah kwa nguvu. Na Allah amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo ila kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wa hiyo nafsi. Hata kwenye majukumu ya kiutendaji, mtu hawajibishiwi jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Kama itakuja jukumu la jumla jamaa la fanyeni hivi, basi dharura imezingatiwa. Atakayekuwa hawezi, atakayekuwa mgonjwa, atakayekuwa na hivi, basi afanye hichi badala ya hichi. Dini ni nyepesi. Pia Allah amesema wama jaala Allahu fi dini min harajin, Allah hajajalia kwenye dini uzito wowote, dini nyepesi. Lakini hiyo nyepesi pia watu inawashinda. Millata abikum Ibrahim, dini hii mwenendo wenu wa maisha ni mila ya baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo ni dini nyepesi, inakubaliana na maumbile ya binadamu, inakubali nyudhuru, dharura. Kwa hiyo Mtume kaambiwa jukumu lake ni kuhakikisha ujumbe aliopewa anaufikisha kwa watu. Watakaoupenda ni kwa faida yao wenyewe, na watakaouchukia hasara wataiona wenyewe. Hapa mtu haoni hasara wala faida ya mambo ya baadaye, lakini mpaka utakapokuja uhalisia ndo mtu atafahamu kile alichokuwa anaambiwa. Illa man tawalla wa kafar, ila mtu atakayepuuza baada ya kuambiwa fanya hivi, yeye mwenyewe akasema mimi sioni faida yake, fanyeni wenyewe bwana, mimi Mungu hajanijalia. Hajakujalia na yeye ndo katoa order, command, fanya, na wewe unajua kwamba inakuhusu amri. Anasema hajajaliwa. Sasa kujaliwa kwake labda alitaka itumike nguvu, sasa alazimishwe, lakini ana akili timamu, maneno kayasikia, kafahamu maana, madhumuni, malengo, makusudio, kisha anasema sijajaliwa. Ujaliwe nini tena? Sasa illa man tawalla wa kafar, ila atakayepa nyongo hayo maagizo yako, huo ukumbusho wako, wa kafara, na akakufuru akaukataa. Ushamwambia lakini kakataa. Huyu kama ujumbe ulimfika na akaukataa, fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, huyu Allah atamwadhibu adhabu kubwa. Bimaana lakin man a'rada anil wa'dhi watadhkiri, lakini utakapofanya kazi ya kuwaidhi na kukumbusha, man a'rada anil wa'dhi, atakayepuuza hayo mawaidha, watadhkiri, na ukumbusho utakaowakumbusha, wakafara billahi ta'ala, na akamkufuru Allah mtukufu alqadiri, mwenye uwezo wa kila kitu, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, mtu huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Fayuadhibuhu Allahu, mtu atakayepuuza ujumbe wa mtume Allah atamuadhibu binari jahannam, kwa moto wa jahannam, addaimi, ambao ni wa kudumu. Addaimu adhabuha, adhabu yake ni ya kudumu. Hapa hata kama utaishi miaka 1000 inaisha. Hata kama ulikuwa una shida ya muda mrefu itatoweka, mwisho utapumzika na hiyo shida. Lakini akhera shida yake haina mwisho, kwa sababu kuna maisha ambayo hayana mwisho tena.
Kwa hiyo adhabu ya duniani ni ya mpito tu, vyovyote itakavyokuwa, hata ikidumu kwa muda mrefu itaisha, lakini adhabu ya akhera haina mwisho. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa innama qala al-akbar, Allah ameisifia adhabu hiyo akasema ni adhabu kubwa. Liannahum, kwa sababu hawa makafiri wenye kupuuza ujumbe wa dini, udhibu fi dunya, walipewa adhabu ndogo ndogo hapa duniani. Biljui, wakati mwingine watu hupatwa na vipindi vya njaa, shida ya chakula, maisha yakawa yana usumbufu. Ni adhabu, lakini ni adhabu ya muda na ni kwa lengo maalum. Unapewa minor punishment, labda ukumbuke, la, nimekosea, ujirekebishe, urudi ufate utaratibu. Walqahti, wakati mwingine hupelekewa ukame, mvua ikakosekana, ardhi ikafa, haioteshi chochote. Walqatli, wakati mwingine huingia vitani, wakauawa wengi, wakapoteza ndugu, marafiki, wazee, jamaa. Walasri, na katika vita wakati mwingine huwa wanadhalilika kwa kukamatwa mateka. Zote ni adhabu za Allah aliwapa makafiri. Sasa duniani wamepewa adhabu ndogo ndogo kama tulivyosoma katika sura hiyo ya Alif Lam Mim Sajda, inasema walanudhiqannahum min aladhabil adna, makafiri hapa duniani tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo za duniani, duna aladhabil akbari, kabla ya hiyo adhabu kubwa ya motoni milele. Adhabu ndogo ndogo zina kusudio maalum, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwenye haki. Jua nimepewa adhabu hii kwa kosa fulani, maana yake nisirudie tena kosa. Ukirudi ukakubali kutekeleza yale uliyopaswa kutekeleza, Allah anakusamehe, unaondoka vizuri. Kwa hiyo adhabu za duniani, mashaka ya duniani ni adhabu ndogo ndogo. Adhabu kubwa ni adhabu atakayopewa mtu akhera. Hiyo haina toba wala istighfari wala haina nilikosea nisamehe. Hayo mambo umepewa fursa hapa hapa duniani za kukiri makosa, kutubia makosa na ukasamehewa. Ukiondoka hapa na makosa yako ya kwenda kukutia hatiani mbele ya safari, maana yake umenunua adhabu kubwa. Aya au sura imemalizia kwa kusema kwenye aya zake za mwisho, inna ilaina iyabahum, watu wapo duniani kwa muda, lakini marejeo yao ni kwetu. Wakimaliza muda wao wa kuishi duniani wanarudi kwetu. Tunarudi kwa yule yule ambaye akatuvumbua na akatuleta hapa kwa mara ya kwanza. Ai, maana yake ilaina wahduna, ni kwetu sisi tu pekee. Rujuuhum ba'da almauti, ndiko kwenye marejeo yao viumbe wetu baada ya mauti. Kitendo cha mtu kufa duniani ndo anarudi kwa Mola wake. Anaweza akarudi vizuri au akarudi vibaya, akarudi kwa kheri au akarudi kwa shari. Inategemea mwenyewe alivyotumia umri wake na mambo gani alifanya. Ilaina wahduna, ni kwetu peke yetu, ni kwa Allah tu. Rujuhum, ndiko kwenye marejeo yao viumbe, baada almauti, baada ya mauti. Thumma, kesha, inna alaina hisabahum, hakika ni jukumu letu kuwahisabu, kuwafanyia tathmini. Umeishi miaka mingapi? 85. 85 uliitumiaje? Asikufanya kitu. Ukufanya kitu kwa sababu gani? Basi tu. Haya basi, malipo yako ni moto. Thumma inna alaina wahduna, kesha ni kwetu sisi tu, hisabuhum, ndiko kunako hisabu yao, wajazauhum, na malipo ya amali zao walizofanya duniani. Mwisho huku shekhe ametuwekea maneno kayaita tanbih. Ruya, imesimuliwa anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Umar ibn al-Khattab khalifa wa pili wa Waislamu baada ya kuondoka Mtume, lamma qadima Shama, alipokwenda kwenye mji wa Sham,